Mi binafsi najua nimekutwa na mabaya yote niliyokutwa nayo kwa namna moja nyingine. Kwa vyote vile ukichunguza kwa ndani, naona kuna msukumo wa viongozi wa dini ambao tukisema ulaghai wao, utapeli wao na uharibifu wao, tunawekwa kwenye kundi la tunataja ni majina ya watu au tunadili na maisha ya watu. Lakini vijana sasa hivi nimesikia humo barabarani wanasema dakika za jioni, yaani wakati akina sisi tumeshaharibikiwa kila kitu, hata maana ya kuishi haipo tena, tutarajii ushindi wa aina yoyote mbele zaidi, tunaona tu ni mateso zaidi yako mbele yetu, na hata ingekuwa raha nayo imeshageuka ni uchungu. Ndo unaona kwa mbali dakika za jioni serikali inaonyesha kwamba nayo huwa inasikia, huwa inakerwa na hii, huwa inajua kwamba huo ni utapeli. Sasa sikiliza kidogo alichokisema makamu wa rais. Fananisha na shuhuda hizi ambazo pia nakuwekea hapa mbele za akina Mwamposa. Akina Mwamposa type nakuwekea tu ya Mwamposa baada ya maneno ya makamu wa rais. Alafu nitafuata wito fulani wa makamu wa rais anaoagiza kwa watu wema au wahubiri wenye nia njema wakemee nini. Sasa baadaye nakwambia na nitamuuliza makamu wa rais na serikali kwa ujumla, sababu najua ni serikali imetoa tamko hilo kwamba na haya mabaya tunayotendewa, tunaokaribia au kukemea hayo mtayaweka kwenye fungu gani? Kwa sababu tukidiri na mabaya ya aina hii tukayakemea, munasema hatuhubiri neno, tunahubiri maisha ya watu, tunadili na watu. Kwa sababu ukisema kemea ubaya, manake onyesha ubaya wenyewe, umetendwa na nani, umetendwa vipi, una madhara gani. Sasa nitachambua vyote hivi kwa pamoja, nitavichambua kwa pamoja. Nikuwekee kipande cha makamu wa rais, nikuwekee shuhuda za Mwamposa, nikuwekee wito wa makamu wa rais, alafu baadaye nichanganye, nifafanue huo ushuhuda wa Mwamposa ulivyo na madhara makubwa kwenye jamii na unavyoweza kutumika kwa udanganyifu, kwa sababu hauna ufuatiliaji wa ili inalosemwa ni ukweli kiasi gani, ambao serikali huwa inatujia na majibu ya kwamba jamani, ushuhuda wa Mwamposa ule uliokuwa unashuhudia umepata gunia 200 kwenye eka moja, kwenye maeka 20, gunia 100 kwenye eka 10. Tumehakiki kama serikali, tumeenda kujua kweli vile vipo, kwa sababu kuna mara ilikuwa napita si mtu kanunua gari la mkonge kwa 900,000, miamala imeingia kwenye simu. Serikali hamtoki kuthibitisha, kwa sababu nyie ndo mnao control, TRA ndo wanao control hizo bei za huyu mtu kanunua kwa 900,000, miamala imeingia, mna control ili muwe mnatoka mna confirm na tuthibitishia, lakini sio kama kile alichokuwa nafanya kina Chalamila anaye tu pale anasema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, hawezi kuturoga sisi wote hapa. Hivi vitu alimadam vinapata backup ya serikali. Huyu mtu uongo wake na shuhuda zake, kwanza kabisa si njia ya mtu kupata fedha au utajiri au maendeleo hiyo inayoshuhudiwa kwa wazungu. Sio hivyo kwa watu wenye akili timamu, hawapati maendeleo kwa njia kama hizi ambazo zinashuhudiwa hizi. Lakini kubwa kuliko, hakuna uhakiki na uchunguzi. Hakuna uhakiki na uchunguzi wa kwamba huu ushuhuda kwanza vipo na haviwezi kuwepo. Kama sivyo, nipeni mimi hiyo kazi ya kuhakiki ushuhuda unaoshuhudiwa kwa hawa wanaosema wanafanya watu wawe na utajiri. Nipeni mimi hiyo mandate, nipeni hiyo mamlaka. Mimi sina wivu na mtu, sina chuki na mtu. Mimi nataka tu mambo yaende ndio iwe ndio, nyeupe iwe nyeupe, nyeusi iwe nyeupe. Nipeni hiyo kazi mimi ni hakiki.
Nitatoka mikuambia kweli Mungu kwanza najua nitakusomea maandiko. Mungu sio huyo. Mungu sio hivyo. Mungu sio huyo, Mungu sio hivyo. Sasa najua wengi mnaweza mkawa nataka kumsikiza makamu wa rais ameongea nini, serikali imeongea nini. Ngoja nisilipuke sana hapa mwanzoni. After all, haya yote nitaka ningeongea mwishoni. Ngoja nikuwekea alafu baadaye nirudi kidogo. Asante.
Hivi sasa yameibuka mafundisho ya baadhi ya viongozi wa dini yanayowaaminisha wafuasi wao kutegemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Viongozi hao wanawaelekeza waamini wao kwenda kwenye nyumba zao za ibada ili wakaombewe wapate mali ikiwemo magari, nyumba, pesa wanazozitamani, lakini pia wanaomba kutatuliwa shida zao. Tunashuhudia kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali vya hao watu wanyonge. Wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha yakiwemo magonjwa, umasikini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika.
Nimefunguliwa kiuchumi, nilikuwa nauza ubuyu shilingi 1000 mtume.
Ulikuwa unauza?
Ubuyu shilingi 1000.
Rudia, ulikuwa unauza nini?
Biashara yangu ni ubuyu.
1000 tu
Na 1000 mtume, toka madudu saizi nauza 50,000 kwa siku na nimezidiwa na wateja.
kwa siku. Pigia Yesu makofi.
Anasema alikuwa analima heka 20 na alikuwa anapata gunia 20.
Aha. Heka 20, gunia, maana yake kila heka junia ngapi?
Lakini baada heka 20, gunia 20 mtume.
Junia moja. Na heka moja unaweza ukalima kwa shilingi ngapi?
Gunia kwa shilingi 50,000.
Kwa hiyo 300,000 unapata junia ngapi? Alikuwa anapata junia ngapi?
Amepata gunia, alikuwa anapata gunia 20 kwenye heka 20.
Kwenye heka 20. Kwa hiyo kama milioni 1 ilikuwa analimia. Nini kimetokea baada ya upako?
Baada ya kuchukua udongo na kwenda kumwaga kwenye shamba lile lile, sasa hivi amevuna magunia 150.
Ndio. Pigia Yesu makofi. Lazima ufanikiwe. Aya, ya, njoo hapa mama. Nini kimetokea?
Apostle, kesi zinaendelea kuisha kwa baba hapa.
Ndio.
Huyu baba alikuwa anavuna gunia 30 tu katika heka 10 kwa miaka 10.
Ndio. Miaka 10.
Ndiyo mtume.
Aha.
Baada ya kunyunyizia maji na mafuta upako, sasa amevuna gunia 100.
Alikuwa anavuna junia ngapi? Pigia Yesu makofi.
30 tu katika heka 10.
Ninamshukuru Mungu sana kwamba New Life Outreach si mojawapo wenye mafundisho ya aina hiyo. Kwa sababu hiyo, kupitia maadhimisho haya, ninawaomba sana viongozi wetu wa dini, tena ninafanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa, nawaomba muungane na serikali kukemea vikali mafundisho na matendo hayo yasiyofaa katika jamii yetu na yasiyozingatia sheria za nchi yetu ya Tanzania. Aidha, na sisi viongozi wote nawaomba tuhimize wananchi kufanya kazi kwa bidii, maarifa na uzalendo, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu abariki hizo kazi zetu.
Bila shaka mmesikia makamu wa rais kaongea nini. Mmesikia shuhuda hizo za kina Mwamposa type. Mmesikia wito wa makamu wa rais anataka nini. Sasa nianze na ushuhuda wa kina Mwamposa type. Hivi anavyosema watu wamevuna. Alikuwa anavuna sui debe 20, gunia 20 kwa eka 20, sasa anavuna 150. Anyway, moja niseme inawezekana ni kweli, lakini huyo Mungu atakuwa Mungu fulani wa kipumbavu sana, kwa sababu Mtu anayefuata procedure za kulima kwa akili ya kawaida, kwa mfano wenzetu wazungu, anapima udongo, anajua hali ya hewa, ikiwa jua atafanya nini, ikiwa mvua atafanya nini, kwa akili ya kawaida, sio Mungu hapo. Ikiwa mvua nyingi atafanya nini, ikiwa jua ni kali atafanya nini, atamwagiliaje, itakuwaje, udongo ni wa aina gani, apande nini, aweke mbolea ya aina gani. Wenzetu anao uwezo wa kuvuna zaidi ya gunia 300 400 kwa hizo eka 20. Hivi tuna kimungu gani kifara kipumbavu ambacho kikibariki mtu wake kinambariki chini ya kiwango cha akili ya kawaida ya mtu muovu, mtu atendaye maovu lakini atumia akili yake vizuri? Hicho kimungu ni cha kipumbavu sana. Kama tuna kimungu cha aina hiyo, ni cha kipumbavu sana hicho. Lakini jambo kubwa ambalo nataka uelewe ni kwamba nani anahakiki? Kwa sababu hivi ni vitu ambavyo tukitumia neno ni vya kupangwa. Tukitumia neno hivi ni watu wanapangwa ili waendelee kuchanganywa vichwa. Tunakosea. Kwa sababu hivi inaweza kuwa haya, wewe utapita huko. Ziko habari zinapenya ambazo unakuta watu sasa baadaye hatuwezi kwa sababu dunia sasa wanataka ushahidi ulete na nyumba nzima na ulipokuwepo na watu walipokuwepo napo vita havitakubalika. Kwa hiyo lakini kuna taarifa ambazo wewe tunapewa kiasi fulani hivi, tunapewa kiasi fulani hivi, tukipewa ndio tunakwenda kutangaza pale ili watu wapigwe changa la macho. Nani anayehakiki? Mtu wa serikali. Nani anayehakiki shuhuda hizi wanazoshuhudia hawa ni kweli? Kuna ushuhuda mmoja wapo huu wa kupona magonjwa, huu wa kupata watoto. Huu ni ushuhuda ambao unaweza ukaona kabisa kweli ni kama Mungu anafanya, kwa sababu hiki ni kitu ambacho hata baadhi ya mamlaka fulani za giza zinazokuwa zimelenga kumtukuza mtu wao zina uwezo wa kutengeneza ugumba na ugumu ndani ya mtu, kwa sababu kama ni ugumba ambao ameweka shetani nayemjua, shetani huweka ugumba ndani ya mtu kwa sababu mtu huyu ana matendo fulani machafu anayoyafanya, inakuwa ni laana. Kwa huyu mtu ili kutoka kwenye ule ugumba hahitaji upako, inahitaji aache matendo yale machafu. Lakini vingine, kwa sababu hawa vijana kwa sehemu kubwa wanaenda, watu wanaenda ni kuagua tu. Haambiwi makosa yake yanayosababisha asivune, yanayosababisha akifanya biashara pesa isikae, yanayosababisha watu wengine wao wanaumia kwa sababu ya maisha yake. Haambiwi hayo, anaambiwa tu kwamba tutakombolesha udongo, tutakupa maji, tutakupa mafuta. Nani huwa anahakiki mtu wa serikali au anatoka na majibu kweli huyu anachokifanya anasaidia watu, tumehakiki huyu amevuna kweli, huyu anavuna kweli, huyu amepata faida kweli? Nani anayehakiki? Jibu ni hamna. Imeandikwa hivi kwenye Biblia katika Mithali sura ya kwanza mstari wa 7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha upako, sio chanzo cha udongo wa upako, sio chanzo cha muujiza, chanzo cha maarifa. Ukisikia maarifa, maana yake yanaonekana kupitia unayoyafanya, yanavyoleta tija kwa kanuni ambayo mtu mwingine akiiga akafanya hiki akaacha hiki akafanya hiki akapanga vizuri hapa, anapata kile. Sio kwa miujiza. Maarifa ni kitu kinacholeta mazao na mafanikio kwa kanuni ambayo yeyote akiifuata atafanikiwa. Lakini akina sisi tukitimiza wajibu ambao Makamu wa Rais Philip Mpango amesema viongozi wa dini mlio na nia njema tusaidiane kukemea hivi vitendo.
Tukikemea ndo ambavyo mnasema tunashughulika na maisha ya watu. Na mwisho wa siku, namna yoyote ambayo hawa viumbe hupush tuharibikiwe, serikali mnajitenga. It's okay, tulikuwa tunakumbusha tu. Na wakati mwingine vyombo vyenu vya serikali ndivyo vinavyotumika kuhakikisha vinatumia, vinatufinya, panafinyika. Tumepoteza mpaka watoto, mtoto wa pekee. Haina shida, tuliandikiwa. Lakini nasema mnaamka dakika za jioni. Jioni. Wenye kuumia tumeumia. Lakini Wanyakyusa nasema boto abaturari yenu. Wakati tulikuwa tunatafuta njia ya jamii yetu iwe salama, polisi, mahakama, magereza zimekaa macho hivi, akina sisi kwa moyo kama huu zinatudaka kwa nguvu, na unaenda kuonyeshwa moyo fulani mbaya. Huamini mwanaume huyu, mtu huyu alizaliwa na mwanamke, alizaliwa na mtu, kwa sababu kwanza wapo vijana, wapo ambao wanahisi akikufanyia mabaya sana ndio anakuwa amekubalika, anaonyesha amefanya kazi nzuri. Anakungoja mtu wa aina kama ya kwangu mimi, ndio anangoja aonyeshe roho mbaya. Kwanza kuna ambao hata hawajui ubinadamu ni nini. Ukiingia tu panasema yani wewe ni mwizi kama wezi wengine, mhalifu kama wahalifu wengine. Unaambia my dear, vyombo vyenu mmeviweka, mmetoa macho hivi, ambavyo kwa vyovyote vile vinapata msukumo wa hawa. Tukiwasema watakavyoathiri maisha hawa, wanavyodanganya walala hoi hawa. Sababu hawa kwa vyote vile ni anadanganywa mtu mwingine aendelee kwenda kununua udongo, kwenda kununua vichupa vya maji, kununua vimafuta. Jamaa wanajitajirisha, ananunua mahoteli, magari ya vimwekumweku. Lakini tukiongea tunaongea watu. Sasa tulitumwa tu hawa tu, makamu wa rais unatutuma tukakemee makosa, matendo yanayofanywa na panya na kunguni na viroboto na mbwa au na watu. Tutasemaje kosa tusipolisema kosa lenyewe ni nini, limefanyika wapi, lina madhara gani, amelifanya nani? Nani ataelewa kwamba tunakemea kosa gani? Zaidi ya hayo, Biblia inasema lile linalofanywa kwa siri tangazeni juu ya paa. Lolote niwaambialo mimi Yesu kwa siri aina yoyote, tangazeni juu ya paa. Anyway, najua nilalamike nilalamikavyo, hakuna ninachookoa, hakuna nitakachookoa, ila tu ifike mara Mungu amenipa neema, nikiwa hai, nikiwa salama, naweza kuongea, niendelee kukumbusha. Katika Wathesalonike tuwe tunakumbushana maandiko kama haya. Tuwe tunakumbushana maandiko haya katika Wathesalonike wa pili, kama sijakosea hapa, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Sio akachukua udongo, maji, mafuta. Hapana. Kufanya kazi sio kule kwenda kulima ti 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 kulima. Hapana. Kufanya kazi katika wema wenu, katika bidii yenu, tieni wema, tieni maarifa. Kufanya kazi ni maarifa gani yanatumika? Nimesema wazungu wanaofuata procedure za kulima, za biashara, za kazi, procedure, sio upako, sio udongo, wanavuna mara 5 ya anayesema amepata kwa upako wa Mungu. Tuna kimungu gani kipumbavu, kifara kinachofanya vitu chini ya kiwango cha wanadamu? Zaidi ya hayo, sisi hakuna anayefuatilia hizi shuhuda zina ukweli kiasi gani. Kuna nyakati Mwamposa huyo alikuwa anasema tunaomba miamara ije kwenye simu, watu wanashuhudia Mungu miamara imeingia. Nani alikuwa anafuatilia kwa aconfirm, athibitishe kweli miamara imetoka wapi? Kama sio wizi, kama sio fedha haramu, hizo zinakuwa zimetoka wapi?
Zinakuwa zimetoka wapi? Kama sio fedha haramu hizo zinakuwa zimetoka. Mtu atapataje fedha hajafanya chochote? Muujiza gani huyu alikozitoa huko zimepata nani aliyekuwa anafuatilia hayo? Sijajua. Lakini aya, nataka tuweke sawa hapo. Dakika za jioni, wenye kuharibikiwa tumeharibikiwa. Najua nalo hili lilikuwa mna jinsi, pengine makamu wa rais umekamatwa tu na Mungu usemepo. Huenda baada ya kusema hatua kali zitachukuliwa kwa kina Mbarikiwa wanaodandia linalokuwa limesemwa, ambalo hata baadaye mnaweza mkaligeuka. Hatukuwa na maana hiyo. Wale ni watumishi wa Mungu, wanayofanya ni ya Mungu. Ni akina Mbarikiwa mnaharibu amani ya nchi. It's okay. Sisi tunajua kitu kimoja, limekutoka kwa nguvu na uwezo wa Mungu, ili asiwepo yoyote ambaye atasema hakusikia. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema itengeneze njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.